Karibu ni kujuze taarifa ambayo imekuwa ikizagaa sana na kuzungumziwa katika media mbalimbali na vyanzo vya habari kutokea hapa nchini Tanzania, ambapo inahusiana na kocha wa timu ya Young Africans. Namzungumzia kocha Nasreddine Nabi ambaye anatajwa kutakiwa kukabidhiwa kikosi cha Taifa Stars na kukinoa kwa muda. Je, taarifa hii ya kocha Nasreddine Nabi kukabidhiwa timu ya Taifa Stars, je, ni sahihi ama la? Kwa upande wangu mimi kama mimi naweza nikasema kocha Nasreddine Nabi kukabidhiwa kikosi cha timu ya Taifa Stars ni jambo moja zuri sana, kwa sababu kila mtu anajua uwezo wa kocha Nasreddine Nabi tokea amejiunga katika kikosi cha Young Africans. Tukichukua zile mechi ambazo amecheza akiwa katika kikosi cha Young Africans, jumla ya mechi alizofungwa 5 hazifiki tokea amejiunga na kikosi hiko cha Young Africans. Huenda hiko ndicho kilichovutia TFF na kuweza kumtaka kocha Nasreddine Nabi kwenda kukinoa kikosi hiko cha Taifa Stars, lakini ni kwa muda, wakati wanamwangalia kama ikiwezekana akabidhiwe timu moja kwa moja. Umeona? Kama unavyojua timu ya Taifa Stars imepita makocha wengi sana, lakini wamefundisha timu hiyo bila mafanikio. TFF wamemuona kocha Nasreddine Nabi huenda akafaa kukinoa kikosi hiko cha Taifa Stars na kukipeleka mbali kama alivyopeleka Young Africans katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho hapa barani Afrika. Unaweza kutukomentia chochote hapo chini katika upande wa comment na utuambie, je, kwa upande wako ni sahihi ama la kocha Nasreddine Nabi kukabidhiwa kikosi cha timu ya Taifa Stars? So endelea kufuatilia Ima Digital TV kwa habari mbalimbali za kimichezo. Nikwambie tu asante sana kwa kutufuatilia na nikutakie siku njema. Asante.